Machange JR, taarifa za Elie Mpanzu kutua Yanga umezisikia? Zikoje? Manake tayari kama kuna uthibitisho umetoka hivi.
Nakumbuka niliwaambia na nikatoa ahadi ya milioni 1 kama Balla Conte asipocheza Yanga msimu huu, basi mashabiki wa Simba waungane wanifate popote watakaponiona wanidai milioni 1. Kwa hiyo kama tungekuwa tumewekeana hela mimi na wao, ningekuwa nimeshalamba hela yao. Sasa mpaka sasa Elie Mpanzu Kibi Sawala, mbavu ya pembeni safi kabisa, versatile player, anacheza namba kama tatu hivi akiwa uwanjani. Nategemea tuna kocha anataka kumtumia katika mfumo upi na katika staili ipi. Mpaka ninavyozungumza na wewe, kutokana na vyanzo vyangu ambao vilinipa habari ya Balla Conte, ndivyo ambavyo vinaendelea kunipa habari hii. Mpaka sasa hivi mazungumzo yamefika asilimia 90 na nimethibitishiwa ile kauli yangu nilikuwa naisema mwanzoni na bado nitasimamia pale pale kwamba Elie Mpanzu alikuwa Simba kwa mkopo na kuna kiasi fulani cha fedha walitakiwa kukilipa ili aweze kuendelea, lakini inavyoonekana kwamba kiasi cha fedha kimeshindikana kulipwa na kumnunua moja kwa moja pia dau lililotangazwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo imeshindikana. Sasa kwa staili hii ina maana tuna asilimia 90 kumuona Elie Mpanzu akishikilia mbavu ya pembeni da Young African akisaidizana na mkongomani mwenzake Max Mpia Nzengeli. Unaweza ukaona namna gani ambavyo Yanga wanaendelea kuibomoa Simba na kuikosesha matumaini kabisa Simba ya kujenga kikosi chao. Alafu uwepo wa Elie Mpanzu pale Yanga sasa utaleta faida gani? Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza namba kama mbili au tatu akiwa uwanjani. Anaweza akacheza kama namba 10, anaweza akatokea pembeni, anaweza akatokea pembeni kushoto ama pembeni kulia. Sasa unaweza ukaimagine Yanga hii inayotengenezwa inakwenda kuwa Yanga ya design gani, na ni kwa nini nakwambia kwamba Yanga msimu huu amedhamiria kufanya mabalaa makubwa sana. Angalia wachezaji ambao wanawachukua, very experienced players, angalia namna ambavyo anajenga kikosi chake, angalia viungo ambao wanawachukua na namna ambavyo timu yake inatengenezea. Kwa hiyo mwisho wa siku Elie Mpanzu asilimia 90 ni mali ya Yanga.
Sasa kama Elie Mpanzu anatua Yanga, manake zipo taarifa ambazo zinasema huenda kashamalizana. Yani hata hiyo 90 yenyewe uliyoitaja ni kwa sababu umezungumza kwa heshima tu ya klabu ya Simba, lakini makisio kwamba inawezekana kashamalizana kila kitu, kinachotakiwa ni kutambulishwa. Na ndio maana naona hata Ally Kamwe amejiita jina la Eli. Eli. Hii inatoa kiashiria gani kwa uongozi wa klabu ya Simba sasa kama itakuwa ni kweli Elie Mpanzu atatoka Simba na kutoa Yanga, wakati Elie Mpanzu anaonekana ni kipenzi cha mashabiki wa Simba?
Niliwahi kusema ila nilishushua maneno mazito, nikatukanwa, nikaambiwa vitu vingi sana, mimi ni kanjanja wa Yanga, nikatukanwa, walivuka mipaka mpaka wakatukana familia na wazazi humu humu ndani. Lakini mimi ni mtu ambaye nimenyooka sana na huwa sipendi kupepesa macho. Uongozi wa Simba hauwatendei haki mashabiki wao. Na hivi ninavyozungumza na wewe, Zimbwe Junior wakala wake yuko katika mazungumzo mazito na uongozi wa Yanga wakidai saini ya beki huyu wa pembeni ambaye ni mzawa. Unaweza ukaona viongozi wa Simba wanavyowakosea.
Manake hilo la Zimbwe lishaisha.
Tayari, yani tayari limeshaisha. Sasa hebu jaribu kupata picha, mbavu ya kushoto una Zimbwe Junior, juu yake kule una Max Mpia Nzengeli au unaye Kibi Sawala, huku una labda mtu kama Israel Patrick Mwenda kwa sababu Yanga wanataka kumrudi tena permanent kabisa. Alafu juu yake kule una mtu kama tunamzungumzia Max, sawa sawa.
Ndio.
Hapa katikati una Balla Conte, una Duke Abuya, una juu yake hapo una mtu kama Pacome Pedro Zouzoua. Anayemshikia Pacome pale juu namba 9 ni mtu kama Clement Mzize Didier Drogba, bonge moja la striker, top striker katika ardhi ya Tanzania. Sasa hebu jaribu kuangalia hicho kikosi kinavyotengenezwa. Alafu leo hii unakuja kuwaona viongozi wa Simba wanakaa tu, unaona kabisa kwamba maisha ni marahisi hivyo. Alafu ngoja niwaambie kitu kimoja. Viongozi wa Simba ni wajanja sana.
Unaweza kuniuliza kwa nini nimekwambia viongozi wa Simba ni wajanja. Viongozi wa Simba ni wajanja kwa sababu ni muda mrefu sana katika hali ya Tanzania kocha kupewa kibali cha kufukuza na kusuggest nani aletwe kwenye kikosi. Tuna miaka mingi sana na haikuwahi kuwa mfumo wa mpira yote Tanzania, si ndio? Sasa angalia Simba walichokifanya. Simba wamemweka Fadlu Davids katika mtego mkubwa sana, na yeye Fadlu Davids bila kujua ameuingia huo mtego akijua kwamba amepewa nafasi ya kusimama katika nafasi yake. Simba wamemwambia Fadlu Davids yeye ndo amempa kibali cha kusajili na kufukuza wachezaji. Hii ina maana gani? Chochote kitakachotokea katika kikosi cha Simba kinachotengenezwa na Fadlu Davids,
Asiwe na wakumlaumu.
alaumiwe kocha, na akilaumiwa kocha tunatimua, tunabaki na timu. Mkituuliza tunawajibu tulimwamini kocha, kocha ndo ametuletea hawa, kwa hiyo tunaleta mwalimu mwingine, tutasajili dirisha dogo. Sijui kama wananielewa. Ni baada ya uongozi wa Simba kuona vita ambayo Engineer Hersi na Azam wanaileta katika mpira wa Tanzania imeanza kuwalemea. Kwa hiyo wanaona hakuna namna nyingine yoyote, lazima watafute njia ya kutokea mapema. Huyu aliyewapa Simba hii njia ni bonge moja la mastermind, kwa sababu anajua mashabiki wa Simba wana udhaifu sehemu gani. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, viongozi wa Simba wakilemaa tena, Elie Mpanzu, Kibi Sawala, Volcano, bonge moja la mchezaji anakwenda kuvaa jezi ya kijani.
Sasa kama taarifa iko hivyo, ni wazi sasa pengine uongozi wa Simba hauko serious katika usajili, ama pengine labda wana mbadala wa Elie Mpanzu, ama hii inatoa picha gani? Kwa sababu mashabiki wa Simba wataanza kuwa na huzuni kama itakuwa ni kweli taarifa hii.
Wewe unamjua mbadala wa Zimbwe? Nani?
Kutoka pale Azam FC, Pascal Msindo.
Unafikiri Azam anavyoijenga timu yake atakubali kutoa dhahabu kama Pascal Msindo?
Si maelewano mazuri kati ya Simba na Azam, wakielewana tu biashara inafanyika.
Hakuna maelewano kirahisi hivyo. Sio kwa Flora Ibenge. Sio kwa Ibenge. Ingekuwa ni wale wale makocha wetu wale tia maji tia maji kauka, anika pale kauke tuondoke, ingewezekana, lakini sio kwa Ibenge.
Okay.
Na Msindo anatoka Azam anakosa nini? Pesa nzuri analipwa.
Si labda naenda timu ya vikombe.
Kwani Azam ikitengeneza vizuri kuwa timu ya vikombe, unamleta Ibenge kwa ajili ya kuja kufanya nini sasa kama hutaki vikombe? Hawezi akafanya hilo kosa Azam hata siku moja. Simba hawako serious. Na nitakwambia kwa nini Simba hawako serious. Jeuri Engineer Hersi anayoipata ni kwa sababu yeye pamoja na GSM naweza nikawaita ni kama business partners. Kama ambavyo alikuwaga Barbara Gonzalez na Mohamed Dewji katika kufanya maamuzi. Leo hii Engineer Hersi anafanya jambo kwa ajili ya benefit za vitu viwili, Da Young African na GSM asipate hasara. Sio, unaelewa? Lakini sasa hivi anayeshikilia akaunti ya Simba ni nani? Yaani ili mchezaji asajiliwe Simba, pesa itoke, lazima tajiri acheke. Kwa tunavyozungumza hapa katikati, tajiri amenuna. Simba lazima ateseke.
Inasadikika hivyo. Manake sio rasmi hiyo taarifa.
Kama tajiri anayesadika amenuna, ndio maana watu wasajiliwi. Kipindi kile tajiri anataka mchezaji anatumiwa tu, bwana yuko huyu hapo, anaambia mlete Dubai huku. Anaenda Dubai pale, anasajiliwa, anapewa pesa zake, anarudi nyumbani, maisha yanaendelea kama kawaida. Hakuna timu yoyote duniani inaendeshwa kwa mtukati. Engineer Hersi yeye mwenyewe anaingia msituni, anatoa taarifa, bwana kuna 1 2 3, tunataka kiasi hichi hapa, mtu ni huyu hapa, document zake hizi hapa, contract inawekwa pale. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba wasipobadilisha mfumo wa staili hiyo watateseka sana.
Okay.
Watateseka sana kwa maana ya kuhakikisha kwamba kila anachokitafuta pia anafanya nini, wanakikosa. Kwa sababu angalia namna ambavyo Azam inajijenga, angalia namna ambavyo Yanga inajijenga, huku ikiibomoa Simba ambayo haijijengi. Yaani ndio unaambiwa kwamba aliyekuwa nacho anaongezewa, na yule asiyekuwa nacho hata kile kidogo alichokuwa nacho anapokonywa pia. Ndio msemo unakwenda kutimia kwa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakae mkao wa kuteseka, wakae mkao wa kusononeka, wakae mkao wa kupata fedheha tena. Na wasipokuwa makini kwenye ngao ya jamii, Simba anafungwa tena. Game mbili za ligi back to back, Simba anapigwa tena na Yanga. Wakikutana popote, Simba atapigwa tu.
Manake itakuwa ni mara 6 sasa.
Yanga alisema, Ally Kamwe alimwambia baba yake mzazi mara 10, na mpaka sasa hivi kashamkanda kanda mara tatu.
Mara 10. Mara 5.
Mara tatu.
Mara 5.
Mara mbili za mwanzoni hakuwepo. Hizi tatu ndo walizokuwepo. Kwa hizo 7 zilizobaki zinaweza zikapatikana msimu huu huu.
Kila atakapotia mguu anakuwa, kwa sababu hakuna namna yoyote ambavyo tajiri anaweka pesa mfukoni alafu anangojea mambo yaende kirahisi. Hakuna namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, Elie Mpanzu ni 90% Jangwani.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.